Haya, anaondoka sasa. Shaban Hassan amewahi ule mpira pembeni kabisa huku. Shaban Hassan atafanya nini? Haya, piga malingi, anadhibitiwa vyema na Nasor Vra, lakini ni madhambi ambayo ataelekezwa Afroil. Yuko Thomas Venance na Aaron Yao. Nani kwenda kupiga mpira? Haya, anaupita yule, chaza huku ndani. Ni foul ambayo imekwenda kujaa moja kwa moja kwenye nyavu za Afroil. Anasafirisha mpira mithiri, anasafirisha mizigo kama Tosh Cargo, kazi wanayoifanya si mwingine ni Thomas Venance ambaye anaujaza ule mpira kwenye nyavu za Afroil. Tosh wanatanguliza mguu mbele, wanatanguliza mguu Tosh Cargo. Tosh 1, Afroil 0. Kwenda kutengwa ule mpira na nahodha wa kikosi cha Tosh Cargo Rajab Ali. Ana kocha wa Afroil bado akiendelea kutoa maelekezo. Yule ni Fahim Bamatraf. Haya, anaondoka sasa Michael! Michael Nyamtigo weka kamba ya pili kwa upande wa Tosh Cargo. Tazama hiyo, amemwangalia mlinda mlango alipokuja na akachagua pa kuweka. Ni rahisi tu kama shughuli yao vile ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Ni Tosh Cargo ambao wanatanua wigo na wana mabao mawili sasa. Michael Nyamtigo akiifanya kazi yake vyema kabisa kwenye safu ya ushambuliaji. Je, watafikia kilichofanywa jana na Binslum? Kuna mchezaji wa kikosi cha Afroil alitoka na mwingine ameingia. Nitakujuza ni nani ambaye alitoka na nani ambaye ameingia. Lakini mpira foul ambao utaelekezwa Tosh Cargo ni nje ya eneo la 18. Kuna wachezaji watatu wa kikosi cha Afroil, wamebaki wawili. Chidi Torres chaza huku ndani kwenda kujaa ndani moja kwa moja. Chidi Torres, kiungo mkata umeme wa Afroil, anaandika bao moja kwa upande wa Afroil. Ni mpira wa foul ambao umemshinda mlinda mlango mkuu Ali Junior na kwenda kujaa kambani. Tosh Cargo 2, Afroil 1. Rajab Ali shaujaza ule mpira juu huku umechezwa kwa kichwa, anagaragara chini. Amur Suleiman anasema amegongwa kipepsi na Amur Suleiman wa kikosi cha Tosh Cargo. Wachezaji wa Afroil wamemfuata mwamuzi na kumwambia Amur Suleiman wa Tosh Cargo amemchezea vibaya Amur Suleiman wa kikosi cha Afroil. Unakuwa mpira wa kuangusha, drop ball, mpira wa kudondoshwa na mwamuzi Sadrudin Faraj. Kujua kuna nini. Kadi nyekundu inakwenda kwa Amur Suleiman wa kikosi cha Tosh Cargo.
Refa, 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 refa.
Haya, anaondoka sasa Afroil. Mohamed Abdi. Mohamed Abdi dhidi ya Mohamed Adil. Haya, inaondoshwa kwenye hatari. Penalty!
Afroil wanapata penalty. Rajab Ali control mpira na unakwenda kwenye mkono. Mwamuzi Sadruddin Faraj bila kujiuliza mara mbili. Haya sasa, Bashima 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 anauweka mpira kambani na kwenda kulevo uzani ule, na sasa ni Tosh Cargo 2. Bashima alikwenda kuujaza ule mpira juu kabisa, Mkuu Ali Junior na kushindwa kuufikia. Adili Mohamed tupa ule mpira juu, kuna gol kwa kichwa. Shaban Hassan, Shaban anaondoka sasa, anavutwa na Amur Suleiman, na hii ni kadi ya njano ya pili. Ni kadi ya njano ya pili kwa Amur Suleiman ambaye anaonyeshwa kadi nyekundu. Tayari mchezo umeshatoa kadi nyekundu mbili. Amur Suleiman wa kikosi cha Tosh Cargo akienda nje kwa kadi nyekundu, na sasa ni Amur Suleiman wa kikosi cha Afroil naye anakwenda nje kwa kadi nyekundu. Lakini wamebadilisha. Shabani Hassan ameendelea kubaki uwanjani, ametoka Eric Minta. Haya, jazo ule mpira wa foul ndani huku, gongo kichwa, anakwenda na kuwa kona. Naam, kipenga cha mwamuzi Sadruddin Faraj akinaashiria dakika 90 zimemalizika na hakuna mbabe kati ya Tosh Cargo na Afroil, na kinachofuata ni changamoto ya mikwaju ya penalty. Suleiman, mlinzi wa kushoto wa kikosi cha Afroil, anakwenda kufungua dimba kwa mikwaju hii ya penalty. Ni Doto Suleiman dhidi ya Mkuu Ali Junior. Haya, Doto Suleiman jaza ile kwenye kamba, lakini kipimo cha Doto Suleiman kilikuwa kikubwa zaidi na kwenda kujaa kambani. Anajipa jukumu na kwenda kupiga mkwaju wa penalty. Rajab Ali dhidi ya Ahmed Abarola. Subiri tuone. Rajab Ali! What a penalty! What a penalty! Ahmed Abarola amekwenda kusikojulikana na mpira umekwenda kusikojulikana. Left footer huyo Mohamed Abdi ambaye aliingia kipindi cha pili na kuwapa shida kubwa sana Tosh Cargo. Mohamed Abdi jaza kambani. Afroil 2. Tazama Mohamed Abdi alichokifanya. Mkuu Ali amekwenda kushoto kwake, lakini mpira umepelekwa kulia. Saddam Musa kwa upande wa Tosh Cargo, kipi wanakwenda kukifanya? Saddam Musa weka ule mpira vizuri, naye Ahmed Abarola amesimama kwenye lango lake vizuri. Haya, subiri tuone. Saddam anacheza ule mpira, Ahmed Abarola, Ahmed Abarola aliotea wapi mpira ambako utapelekwa na Saddam Musa. Tazama alichofanya, amekwenda eneo sahihi. Chidi Torres kwa upande wa Afroil anasogea kwenda kupiga mkwaju wa tatu. Haya, Chidi Torres! Penati nyingine ya kiufundi inapigwa na Chidi Torres. Mkuu Ali analala kulia kwake, lakini hii inakwenda kushoto. Ameteseka kweli kweli Mkuu Ali Junior. Na sasa ni zamu ya Harun Ali kwa upande wa Tosh Cargo. Ni Harun dhidi ya Ahmed Abarola. Haya, Harun nje, kapeleka nje. Harun Ali amekosa mkwaju penalty, amepeleka nje. Inakwenda kupigwa na Bashima Bashima. Mkuu Ali pengine kwenda kuongea maneno pale. Bashima Bashima na Mkuu Ali Junior. Bashima! Ni Afroil ambao wanasonga mbele na kutinga hatua ya nusu fainali. Umetosha kuhitimisha safari ya Tosh Cargo. Penati ya kiufundi maridadi kabisa imejazwa kambani. Bashima Bashima anapeleka heshima kwa upande wa Afroil ambao wanatinga hatua ya nusu fainali. Mioyo imevunjika kwa Tosh Cargo. Wachezaji wamekaa chini. La ziada kutoka katika uwanja wa Jakaya Kikwete Youth Park. Mimi ni Ayubu Hinjo niliyekuletea matangazo haya moja kwa moja kwa dakika 90. Asante sana. Ramadhan Karim na usiku mwema.